KTN.
The Democratic Congress Party, DCP, has threatened to call for nationwide protests to force the government to release all capitation funds to learning institutions. The warning was given at a political rally in Embu during celebrations to welcome home Manyatta MP Gitonga Mukunji, following his arrest actually by DCI officers on terrorism charges related to the Saba Saba protests. DCP Secretary General Cleophas Malala has told President Ruto to ensure the funds are released to institutions by August 8th. The former Kakamega senator and DCP official is accusing the Kenya Kwanza administration of undermining free education, a legacy upheld by previous regimes.
Mwana wenyu fomu ni kufanya nini? Siwasikii, fomu ni kufanya nini?
William Ruto anataka kumaliza masomo lakini haitawezekana.
Present kotini, lakini bado hii kesi inaendelea. Mimi bado siko free. Wamenifungia Nairobi, mimi niko.
Wewe William Ruto, siku ile ulichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ulipata Kibaki amefanya masomo ya bure, Uhuru Kenyatta akatusaidia ya secondary imekuwa ya bure. Wewe William Ruto, inawezekana watu wanakuadvise ni watu kama Oscar Sudi, mtu ya class 3, mtu anaitwa Farouk Kibet, mtu ya class 4. So wewe hauoni hata ile mtu yenu hapa anaitwa Mundeke, sijui class ngapi.
Sisi tulizaliwa tukaambiwa kwamba elimu ndiyo mwangaza, si ni kweli? Yeyote basi anayetaka kumaliza masomo ya watoto is a leader unto darkness.
William Ruto anataka kumaliza masomo lakini haitawezekana. Na badala ya kuua watoto 2027 si ni ataenda nyumbani? Si ni kuchukua kura? Aende home. Si ni one term? Ni one term.
Deputy President Kithure Kindiki says the